Kwamba ningependa kuambia waziri wa usalama wa ndani ambaye ni Bwana Fred Matiang'i kwamba yeye ajue kwamba yeye si mwanasiasa. Anapofanya kazi yake aweze kupima ni matamshi gani ambayo itaonekana ya kisiasa na ni matumishi gani ambayo itaonyesha kwamba anafanya kazi kama mtumishi wa serikali. Watu ambao wamechaguliwa na serikali ya Jubilee kufanya kazi kama mawaziri hawastahili kushiriki mambo ya siasa. Na pia ningependa kuambia marafiki zangu wale wafuasi ambao wanaunga mkono rafiki yangu Bwana William Ruto kwamba wao pia wakati mwingine wanaangalia mambo mengine wanawachana nayo, kwa sababu ukijibishana na mtu sana, saa nyingine mtu anaona amefanya kitu ya maana na kumbe hakuna kitu ya maana imefanya. Tunataka nchi iwe na amani. Tunataka mambo ya BBI tukae chini vile naibu wa rais alisema jana kwamba watu wakae chini, tusikuwe na ule wa kupoteza na sikuwe ule wa kupata. Kila Mkenya afurahie yale mambo ambayo yatakuwa kwa BBI. Na sisi ndio maoni yetu na ndio maombi yetu. Tunataka kwamba wananchi wa Kenya waunganishwe pamoja. Hatutaki kuona migawanyiko. Migawanyiko inaleta umwagikaji wa damu, inarudisha maendeleo ya nchi nyuma, na sisi hatutaki kurudi nyuma kama Wakenya. Kwanza, kama kiongozi wa wauguzi hapa Kenya, tumekaribisha mswada wa BBI vile ulivyoandikwa, kwa sababu sisi tumeona kwamba kwa mara ya kwanza maoni yetu kama wanaafya na wananchi wa Kenya pamoja na Public Service Commission yamesikizwa na kumependekezwa kwamba wataunda tume ya Health Service Commission ambayo itasimamia masuala ya wahudumu wa afya kwa mambo ya kuajiriwa, mambo ya kupandishwa vyeo, mambo ya kuhamishwa kutoka kituo kimoja hadi kituo kingine, mambo ya masomo zaidi kwa wahudumu wa afya na mambo ya kuhakikisha kwamba zile hela ambazo zimewekwa kwa huduma ya afya zinaenda kufanya kazi ambayo inahitajika. Kumekuwa na changamoto kubwa, wanasiasa wengine wanasema kwamba wanataka BBI iende kwa bunge ili bunge ipitishe. Sisi kama wananchi wa Kenya na viongozi wa Kenya, wabunge wenyewe wamekubali kwamba wao hawana integrity. Wanasema kwamba wao wenyewe wamesema kwamba ikienda katika bunge wanaweza nunuliwa. Na ni ukweli, kwa sababu hawa wabunge wetu tuliambiwa wengine wengi walinunuliwa na shilingi 5,000 kwa mswada ambao ulikuwa muhimu sana. Wengine wao wanakataa kwenda bungeni wakati miswada muhimu inajadiliwa. Kwa hivyo sisi wananchi hatuna imani na bunge ya Kenya, hatuna imani na bunge ya kitaifa, hatuna imani na Senate, na tunataka BBI irudishwe kwa wananchi, wananchi waiangalie, wananchi wasome. Na mimi mwenyewe nimesema kwamba kama kiongozi wa kutoka hapa Malava nitaandaa mkutano mkubwa kule Malava, niite wananchi wa Malava, niite mawakili ambao wamezaliwa hapa Malava, na ni wengi vijana hodari sana, tukae nao tuangalie hiyo BBI. Mahali ambapo tunaona haifai tunasema hapo haifai. Mahali ambapo tunaona inafaa tunaunga mkono. Mahali ambapo tunaona kwamba kitu fulani kiongezwe tunasema kwamba kiongezwe. Lakini mimi kama mwana afya nimeikaribisha BBI, na hata tutakuwa na mkutano hapa Ijumaa kule Nairobi kwa viongozi katika idara ya afya wote, vyama vya wafanyakazi katika idara ya afya watakutana Nairobi kule Pan Africa Hotel, na tutakuwa tunazungumzia mambo ya BBI. Kwa ujumla sisi tunasema kwamba mambo haya yaende mrengo wa wananchi wenyewe, wananchi wenyewe waamue, kwa sababu bunge letu haliaminiki. Sisi tuko tayari kupata signature milioni 10 kwa wiki moja kama wana afya. Kwa hivyo mambo ya BBI sisi tunaunga mkono, lakini hatukubali kwamba ipelekwe katika.
Mimi ni kiongozi ambao nilichaguliwa na watu wa Kakamega kama senator, na watu wakaniipia kura, na wale waliniipia kura ni kina Mudavadi, ni kina Oparanya, ni kina Uhuru Kenyatta, ni kina Kutima, ni kina Hosea Kili. Na hao wakasema huyu kijana ni mzuri, akaenda huko. Kwa hivyo kijana huyu hakuwa na nguvu ya kunipia mimi kura. Kwa hivyo yeye ndio senator wa Kakamega, na nataka kuambia hao wakora wakimrudisha hapa tutampatia kura ya useneta asubuhi na mapema amalize kipindi yake. Sisi hatutaki maneno ya kurudia kura, si ndio? Amavere ni kayomboshile, sikabeza akayomboshile. Ola yoyo kweli. Shobu seneta shayombo. Nesibanyala kuyoya kandi tawe. Hatuwezi rudia kura. Wakijaribu wajue Malava yote itapatia Malala kura, na sisi tumetangaza. Au namna gani bado waje?